Napenda nikukaribishe wageni wote mlio malangoni mwetu. Bwana Yesu awabariki sana. Nina kijana mmoja alikuja kutoka Zambia, nafikiri amekaa hapa muda mrefu. Ni Moravian kisha akawa Msabato, lakini nimeshaongea naye kidogo kwa dakika chache, lakini akasema amesikia hii imani na ameona kabisa, amemwona Mungu na akasema yuko tayari. Nikasema njoo karibu usikize neno na kadhaa. Sasa nishasikia na kwenye YouTube nimeingia nasikia mahubiri yako, na nimekaa na baadhi ya wandugu, ni ndugu zake wakina Darius na akina Toma pale. Asema kwa hiyo si kwamba ndo nisikie, nishasikia na nikafanya maamuzi. Kwa hiyo mpeni mic atusalimie na jitambulishe jina lake. Bwana Yesu akubariki sana. Amen. Karibu ndugu.
Kwa majina naitwa Edward John Silumbwe.
Amen.
Nimetokea Zambia, Mpulungu, hata Lusaka pia.
Okay.
Ndiyo. Niko hapa huu mwaka ni watatu na nilikuwa naishi hapa Sumbawanga bila kujua ndugu yoyote yule, lakini kwa kuwa Mungu ni mwema, alifanya njia kwa rafiki mmoja anaishi Kashai, ndo nikawa nimepata njia ya kupata ndugu. Kwa hiyo haya mahubiri sio kwamba nimesikia leo au jana, nimeyasikia tangu hapo awali YouTube na kuangalia tu video mbalimbali. Kwa niliona kipindi nilikuwepo katika lile kanisa la Waadventista, hata kama nimekaa nilikuwa yani afadhali na yule mtu ambao yupo baa, yani afadhali nilikuwa sisikii chochote, sielewi chochote, mpaka nikamlalamikia Mungu kwamba sasa iweje mimi nipo kanisani lakini sisikii chochote, sielewi. Nilimwambia basi kama wewe unataka nirudi Moravian, basi mimi nitaamua nirudi wapi? Moravian. Lakini nafsi bado ilikuwa inaniambia hata kama nitarudi Moravian ni yale yale. Lakini baada ya siku ndo Mungu amenikutanisha na ndugu zangu Toma. Baada ya hapo nikamuuliza unasali wapi? Akaniambia anasali hili kanisa la Waaminio. Nikasema sawa. Sasa kilichonitokea juzi kwa mkia jana, nilikuwa nimelala nikaota nimebeba miziki napeleka kanisani. Hilo kanisa ambalo nilikuwa napeleka lilikuwa halijapigwa lipu wala halina msauzi, lakini kabla ya hilo kanisa kulikuwepo kanisa mbele. Kwa nilivyofika pale nikatua, wakasema hapa sio kanisa unapopeleka miziki, ni lile pale mbele. Alafu mtu mwingine akanionyesha kwamba hebu ona huku nyuma, nikageuka akanionyesha kwamba mchungaji na mama mchungaji na watoto wale wanapita kule na gari, kwa utachelewa. Nikasema ngoja niwaishe miziki nifanye nini niwae. Kwa namshukuru Mungu kwa kuwa ameniponya pia ameniokoa kunitoa gizani na kunileta katika nuru.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki ndugu yangu Silungwe. Mungu akubariki sana. Nafikiri ukiwa tayari tutakuwa tayari tukubatize katika jina la Bwana Yesu Kristo kama ulivyoamua mwenyewe, na Mungu akubariki sana. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, Mungu wa milele, jina lako takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe sana. Wewe umeinuliwa sana na wewe umetukuka sana, na wewe peke yako ndo mwenye nguvu na uwezo peke yako. Shetani hana nguvu zozote. Shetani kiumbe kilicholaaniwa, ni kiumbe dhaifu na kimeshindwa na kimehukumiwa kwenda kuzimu. Tunakushukuru kwamba umeinua kanisa lako, umeliinua kutoka chini ukalipandisha juu, ukalitukuza na ukaliita likae pamoja na wewe kwenye kiti cha enzi. Kanisa lilobarikiwa, kanisa lilotakaswa, kanisa ambalo unalipenda, unalipenda mpaka ukalifia. Tunakushukuru na sisi ni sehemu ya kanisa hilo.
Baba mwenye nguvu, tuko hapa tunapokusubiri kwa ajili ya unyakuo, tukiendeleza ujumbe ule ule uliounena kwa kinywa cha mtumishi wako Nabii Branham, tukirudia rudia tena ile sauti ya mwangwi, na watoto wako wakiendelea kufurahia na kusikia baba yao wanavyowanenea. Tunakushukuru kwamba wewe umetupa mahali hapa pa kutulia tunapokusubiri, mahali pazuri ulipotupatia, nasi tunaleta neno lako mahali hapa, ibada baada ya ibada, watoto wako wakilipokea kwa furaha. Jalia asubuhi ya leo tena tunapoenda kulisoma neno lako lilobarikiwa na kunukuu jumbe zilizobarikiwa zinazofafanua neno hili la unabii, naomba watoto wako wapokee kwa furaha. Tujalie tutangulie kwa uchaguzi. Ni jambo zito sana, si jambo la jepesi, ni jambo zito sana kufanya uchaguzi. Baba, tusaidie. Tusaidie asubuhi ya leo tupate viongozi wazuri watakaolisaidia kanisa hili katika mwendeleo wa kuendeleza kihuduma kwa ustawi wa kiroho wa kanisa, kuwasaidia watoto wako wakilemewa na mizigo mizito, wawe tayari kuwatatulia shida zao. Baba, tusaidie. Mungu mpenzi, niseme nini tena? Najikabidhi tu asubuhi ya leo kwako, nikijua kwamba bila wewe siwezi jambo lolote. Naomba unisaidie. Tunayo mapungufu mengi kama wanadamu, lakini neno lako halina mapungufu. Neno lako ni nguvu, ni uweza. Neno lako ni kamilifu, nalo ndio utakalotukamilisha. Mungu mpenzi, nakabidhi ibada hii mikononi mwako. Wapenzi wote walioko hapa, walio kwenye penu za ukuta huu na waliojiunganisha kwa simu, kote kote waliokosikia sauti hii, wabarikiwe popote walipo, na nguvu za Mungu ziwaendee na kuwahuisha. Baba, tusaidie kufanya uchaguzi mzuri. Tunakuomba usitupungukie wala usituache tunapoyakabidhi maisha yetu yote kwako, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Matendo 6:1-6, maandiko yanasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tena shara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timon na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Bwana Yesu na wabariki kwa wingi. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Nabii anasema kwenye ujumbe huu wa kuweka mashemasi au ujumbe wa maswali na majibu, kwenye sehemu ya kuweka mashemasi aya ya kwanza, anasema na hilo ni ya kwamba jambo la kwanza ni kuweka mashemasi kadhaa kanisani. Na kanisa letu hapa hujitawala lenyewe, halina dhehebu lolote wala chochote kutuma mashemasi wake, linajichagulia mashemasi wake, hujichagulia mchungaji wake, linachagua wadhamini wake, linachagua kila kitu kiingiacho na kitokacho kanisani.
Hakuna mtu mmoja aliye na mamlaka yote juu ya chochote, ni kanisa. Amen. Na kanisa ni watu gani au kanisa ni nini? Ni wale wajao na kulisaidia kanisa kwa kuhudhuria kwao na kwa fungu lao la kumi na sadaka zao, ndio walio na mamlaka halisi katika kuwekwa kwa hao. Wao ndio wana mamlaka kuwaweka hao watu, wana mamlaka kuwachagua au kutowachagua, ndio walio na mamlaka kusema hiki ndio au hapana. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa kuwa tumesoma hapa kwamba jambo la kwanza ni mashemasi, wanapaswa ndio wawekwe na ndio huduma na nyingine ziendelee. Ukiondoa ya mchungaji ambayo ikishachaguliwa mara moja inadumu maisha yake yote, na mchungaji yaweza kuisha tu pale ambapo labda mchungaji ameondoka duniani au la akajihuzuru au la akasafiri na kadhalika, namaanisha kahama. Lakini yeye anachaguliwa tu mara moja. Lakini ofisi zingine hizi zote zinachaguliwa kila mwaka, tukianza na ofisi ya shemasi. Aya 6 kwenye ujumbe huu nabii anasema ofisi ya shemasi ni ofisi kubwa sana na ni heshima kubwa sana kwa Bwana kuwa shemasi kanisani. Ni jambo la heshima sana mbele za Mungu kuwa shemasi kanisani. 33, ofisi hii wakiitumikia vizuri kwa mioyo yao yote inawanunulia baraka kuu mbinguni. Majina yao yanakuwa 100% mbele za Mungu. Hiyo ni nabii anasema. Na mjumbe wa kwanza Paulo anasema, Timotheo wa kwanza 3:13, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri. Haleluya. Hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Amen. Kwa hiyo kazi ya shemasi ni kazi kubwa, sio ya ovyo ovyo. Ni ofisi kubwa ya heshima mbele za Mungu na mbele za watoto wa Mungu. Ni ofisi ya heshima sana, na tunapaswa tuijali au tuizingatie sana na tuipe usaidizi. Bwana Yesu nawabariki sana. Maswali na majibu, swali la 231 aya 131. Shemasi hushughulikia nyumba ya Mungu, kufungua milango mapema kabisa kabla ya ibada kuanza. Meshaona majukumu yao? Amen. Kabla sijasoma sifa zao, nimesoma tu majukumu haya kwanza. Naanza majukumu haya kwanza. Kazi ya shemasi ni kushughulikia nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tunaenda kuwachagua watu watakaoshughulikia nyumba ya Mungu. Bwana tujalie sana kufungua milango mapema kabisa kabla ya waumini hawajaanza kuingia kanisani. Mashemasi wao wameshawahi. Amen. Shemasi 142. Shemasi ni mlinzi katika ibada katika nyumba ya Mungu. Wao ndio walinzi, ni maaskari. Sisi wote tutafumba macho, wenyewe hawaruhusiwi kufumba macho. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Wanapaswa wawe macho muda wote, wakiwa kwenye wajibu wao muda wote. Hawapaswi kukaa kwenye viti hivi tunavyokaa. Wanapaswa wenyewe wawe wanaangalia hapa na pale. Kama hata angekaa mahali fulani kwa muda kuangalia, yuko tayari kuangalia popote. Hainami tu, yeye ndiye anachukua notes, yeye ndiye amebubujika, yeye ndiye amezama mpaka hajui kinachoendelea. Anapaswa awe anaangalia hapa na pale kuona nini chaweza kuhitajika atekeleze mara moja. Bwana tujalie sana. Na ndio maana Biblia anasema wengine wawe kule nyuma, mmoja awe karibu na mlangoni kule kwenye milango kule, mwingine kule nyuma, wengine wawili huku mbele, wakiwa wanaangalia jambo lolote ambalo lingehitaji usaidizi.
Mwingine yeyote huruhusiwi kutembea tembea. Wao ndio pekee wana ruhusa hiyo ya kutembea tembea kusaidia. Amina. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Ukiwa na uhitaji wowote na hakuoni vizuri, pengine umejaribu kutaka kuona umkonyeze hakuoni, waweza kunyosha mkono na akakuona. Hata kama sio yeye, shemasi mwingine aliyeko nyuma atakuona, atakujia na kushughulikia. Hivyo ndivyo ambavyo mashemasi wanaweza wakajukumika katika nyumba ya Mungu. Ni walinzi katika nyumba ya Mungu. Amekuja mtu fulani ni mkorofi, shemasi anapambana naye kimwili, sio kiroho. Yeye amepewa mamlaka hayo, anaweza kupambana naye kimwili. Kama ana silaha na anataka adhuru, labda ni jamaa mwenyewe sio mwaminio, mke wake ni mwaminio, na ameamua aje amzuru mke wake na amzuru mchungaji na kanisa, mashemasi kwa kuwa wako macho muda wote watamdhibiti kule nje. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Watamdhibiti kule nje na watamaliza na watashirikiana. Kama mmoja hamwezi, watashirikiana wawili watatu na watamweza huyo mtu kumdhibiti, ili kanisa na ibada iendelee kuwa salama na ibada iendelee. Bwana tujalie sana. Hata kama pengine mtu anakuja huko anamwita mmoja wa shirika kwa tukio fulani la nje, watamwambia hairuhusiwi, ni mpaka ibada ifanye nini? Iishe. Amen. Mungu nawabariki sana. Sikiliza, anasema hivi, shemasi ni mlinzi katika nyumba ya Mungu. Ona, yeye hulinda nyumba ya Mungu na kuiweka katika utaratibu. Mashemasi wanapaswa kukaa mahali pao pa wajibu. Umeshaona? Si jambo zuri tuko hapa tunaanza kutafuta shemasi yuko wapi. Shemasi yuko kabisa kwenye mahali pake pa wajibu na yuko tayari, amen, muda wote kushughulikia haja yoyote inayotakiwa katika wakati huo. Anasema wanaweza kusimama mbele kwenye pembe hizi na mahali kama hapo, na nyuma kule mlangoni na nje, na wanapaswa kutazama kwa makini mno. Amen. Wakati mwingine mashemasi tumeona kidogo wanajisahau. Unakuta amekaa tu amezingatia jambo fulani ambalo hakutaka kulizingatia, au anaandika notes fulani, alafu huku watu wanahitaji, wana haja mbalimbali. Haipaswi iwe hivyo. Shemasi napaswa, kama hata kama kuna noti kitu fulani, utakuwa umesimama na kinoti mara moja, na huku uko macho kuangalia nini kinaendelea. Hiyo ndio kazi. Kwa hiyo shemasi hajisahau, alafu aendelee na kuwa mshirika na ambaye hata hajui nini kinaendelea, alafu anashtuliwa ndio anasala. Hiyo unaona kabisa bado atakuwa hajajua wajibu wake ni nini. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ni kazi nzito, ni kazi ambayo yabidi awe ni mtu aliyejitoa na amejisikia au amejitoa kuwa tayari wakati unaomfaa na usiomfaa. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Anasema, narudia tena, shemasi huyo, na wanapaswa, mashemasi wanapaswa kutazama kwa makini mno kwa ajili ya watu wakaidi na chochote kile kikiingia hivi. Maona? Tena wanapaswa wawe macho. Umeshaona? Kwa hiyo wasikae wakiwa wamejisahau, wawe macho kabisa. Na hata tungesema wote tufumbe macho, wenyewe hawafumbi macho. Hata tumefumbua macho, bado wenyewe wako macho, kwa maana ya kuangalia popote, kuwa tayari kwa jambo lolote. Amen. Na kuangalia kama kuna mtoto mkorofi au kuna mtu mkorofi au mkaidi, au kuna vijana wanapitishana vikaratasi au vimessage, au kuna mtu yuko hapa kanisani anaandika message anawasiliana na mtu wa nje, watamwajibisha, watamtoa na kumwambia kwamba kanisani ni mahali pa ibada, ni mahali pa kumwomba Mungu, hatupaswi kuzungumziana wala kufanya shughuli nyingine yoyote. Hii ni nyumba ya sala, hii ni nyumba ya ibada, ni mahali pa kukutana na Mungu. Shughuli zingine zote tunazifunga, na simu yako unapaswa uifunge kuanzia huko kabla hata hujagusa mlango wa kanisa. Wamwambie hivyo. Bwana tujalie sana. Amen. Kanisa letu la ujumbe wa saa ni kanisa lenye utaratibu.
Haliko ovyo ovyo. Si kanisa ambalo halina dira, ni kanisa lenye dira, lina ono. Ni kanisa ambalo limewekwa chini ya utaratibu wa kiungu. Nguzo ya moto imeweka kanisa hili kwenye utaratibu wa kiungu na tunapaswa tuheshimu. Amen. Hatupaswi kunongonezana kanisani wala kusemeshana. Labda umebarikiwa jambo fulani, hupaswi kumnongoneza mwenzako. Umebarikiwa wewe ni wewe, shangilia kivyako. Haleluya. Na una uhuru wa kusema amina, una uhuru wa kusema haleluya, una uhuru wa kujisikia kufanya chochote kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya baraka uliyosikia. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisani njoo ukiwa peke yako. Hata watu wako alfu, jisikie uko peke yako. Abudu peke yako. Mwimbie Bwana peke yako. Fanya kila kitu peke yako kwa ajili ya Bwana. Usimtazame wa pembeni anafanya nini. Kama nguvu zimemshukia na amekenua meno, haikuhusu. Hiyo haikuhusu. Kama anaanguka na pindua viti huko, hiyo haikuhusu. Shemasi atashughulikia kama kuna haja ya usaidizi. Wewe endelea kuabudu pekee. Usijali wa nyuma wa mbele anafanya nini. Umekuja hapa ukutane na Mungu na hilo latosha. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo tunapaswa tuje kanisani tukiwa na nia na shauku ya kukutana na Mungu, sio kitu kingine. Hatujaja hapa kufanya kitu kingine au naangaza angaza macho kuwaona watu, sijui wamefanyeje, wamevaeje, hiyo haikuhusu. Kama ni ndugu unakuja hapa kuangaza kutafuta wadada, hiyo sio mahali pake. Haleluya. Hapo umekuja ukutane na Mungu, sio vya kuangaza angaza wamevaeje, sio wamefanyeje, haikuhusu. Mungu atujalie sana. Husika tu na kumwabudu Mungu, husika na kile kimekuleta hapa. Kilichokuleta hapa ni kukutana na Mungu, ujazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Uingie katika ulimwengu wa roho, mwabudu Mungu kama Isaya wa kale. Isaya mwanzoni alikuwa anachukuliwa ushawishi na kijana mwenzake anaitwa Uzia, ambapo huyo kijana Uzia alikuwa ni wa kiroho na amempendeza Mungu sana katika mambo yake ya maisha kwa ujumla, na Mungu amembariki. Na Isaya akachukuliwa ushawishi naye, lakini akajisahau yeye. Kwa atakiwa ibadani anamwangalia tu Uzia. Lakini Biblia inasema mwaka aliokufa Uzia ndo mwaka Isaya alimuona Mungu. Amen. Kuna vitu vinapaswa vife kwako, vinakuzuia usikutane na Mungu. Haleluya. Wakina Uzia wako wengi. Haleluya. Kuondoa kina Uzia wote ukutane na Mungu. Siku hii mwaka ule Uzia alikufa, ndipo ambapo Isaya siku moja akaingia ibadani na akawa consecrated kwa Mungu tu, yani akajiweka wakfu kwa Mungu tu. Kwenye hiyo ibada alikuwa anamuomba Mungu tu, mara akashangaa, wow. Kwenye ibada ile aliyohudhuria miaka yote, akashangaa Mungu yuko hekaluni. Vazi lake limetandaa, limefunika madhabahu yote, na maserafi wamesha wako pale. Haleluya. Wana mbawa sita. Ibada kwake ikawa ya kipekee. Haleluya. Aliingia rohoni mpaka akajua, alikuwa nadhani ni mzuri, akajikuta na mdomo mchafu. Kumbe ni msengenyaji, kumbe ni msemasema vitu vya kanisa, ni msemasema wa ndugu, ni msemasema wa dada, ni msemasema wa mashemasi, ni msemasema wa mchungaji. Akajikuta ni muovu, akasema ole wangu mimi, nina midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo. Ameshagundua kanisani walikuwa na vya kusema sema. Ni wakati uwepo wa Mungu umekuja, ni wakati umeingia kwenye uwepo wa Mungu, ndipo utagundua kasoro zako. Nje ya uwepo wa Mungu wakikusaisha unajaa kinyongo, lakini acha uwepo wa Mungu uje, utakulainisha moyo na utakuwa radhi kwa masaisho yoyote yale. Utastahimili masaisho kabla hata hujakusaisha wewe mwenyewe utakuwa radhi kusaishika. Amen. Kwa hiyo ni ibadani pale pale, hekaluni pale pale alipohudhuria miaka yote, alikuwa hajawahi kumuona Mungu. Na wakati huo kumbe ni nabii wa kizazi. Wengi hapa mna vipawa na karama mbalimbali, lakini haviwezi kufanya kazi kwa sababu wakina Uzia wamewazuia. Kuna vitu vingi ambavyo viko mbele zenu vimewakinga msiingie kwenye uwepo wa Mungu. Na kwa njia hiyo, nje ya uwepo wa Mungu unakuwa na matatizo kede kede, mengi mengi.
Na hujui. Waweza kuwa na shida na mapepo mengi tu na hujui, na unahudhuria na unaimba na unafanya nini, unatoa sadaka na kadhalika, lakini bado mapepo yamejaa. Ni mpaka siku ile Mungu amekujalia kwenye ibada moja ya ajabu na umeingia kwenye uwepo wa Mungu, ndipo utaziona kasoro zako. Hakuna mwanadamu ameenda kwenye uwepo wa Mungu akajiona yuko sawa. Kila aliyeingia kwenye uwepo wa Mungu alijisikia ni mdhaifu na akatamani atengeneze mambo. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Shemasi ndiye aweza kutuwekea ibada ikakaa vizuri. Amen. Kwa maana ya kutunza utaratibu na kuhakikisha utaratibu wa kanisa unafuatwa vizuri kabisa, kututunzia muda wa ibada. Amen. Kutuweka kabisa katika utaratibu au katika muda mzuri ambao umewekwa kwa ibada hiyo, kwamba itaisha saa ngapi, hiki na hiki kitaisha saa ngapi. Shemasi anatakiwa azingatie. Si unaacha tu kitu fulani kiendelee tu kinakula muda na unasema na unakaa tu unasema huyu ndugu atamaliza saa ngapi ili mambo mengine yaendelee. Umempa kuomba na anaomba nusu saa, na shemasi uko hapo na wewe uko hapo kulinda utaratibu. Sasa hauko kwenye wajibu basi, maana huyu mtu anamaliza muda na ameambiwa tu ombea sadaka au ombea kitu fulani, anapaswa aende kwenye lengo moja kwa moja kwa ufupi, na hatuhitaji maombi yaliyonyong'onyea. Sasa ombea kitu fulani kimetajwa pale, oh Mungu sijui na nini, hadi mtu wa pili hata asikii unazungumza nini. Sisi hatuna maombi ya jinsi hiyo. Omba kama mwanaume mcha Mungu mwenye nguvu na mwenye ujasiri. Omba kwa nguvu zako zote. Tunapokuwa mbele za Mungu, toa yote yaliyo ndani yako, toa kile kilicho kizuri kwa ajili ya Bwana. Na Bwana anasema kama ni mpiga makofi mazuri, piga yaliyo mazuri. Kama unajuaga kupiga nini mruzi vizuri, piga ulio bora. Amen. Kama unajua kupiga kinanda, piga vizuri kabisa. Jifunze, na umepiga mazoezi, utupigie iliyo nzuri kabisa. Unapiga gitaa, piga vizuri kabisa. Kwa Mungu hatumpi vitu vya ovyo ovyo, tunampa kilicho bora, kilicho ndani ya uwezo wetu. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mungu anahitaji na anastahili kilicho bora kuliko vyote. Amen. Kwa hiyo mwimbieni nyimbo zilizo bora. Haleluya. Pigeni mziki ulio bora, mzuri sana. Wekeni ala zenu zilizo nzuri sana, usiweke ya ovyo ovyo. Huwa nakaa hapa naona ala inavyopiga nakuta heleti mlioweka hiyo nini mnaita nini hiyo flash au nini, naona mbona hazijachaguliwa. Kama tunaweka, kama mpiga kinanda hayupo, tunapaswa tuwe tumezichambua ala nzuri nzuri, the best, nzuri kabisa kuliko zote, ndio zipigwe hapo. Ala ambazo unajua hii itashusha uwepo wa Mungu. Mungu yuko kwenye mziki, mnafahamu hivyo? Na Bwana sema kanisa liwe na mziki, sio ombi, ni lazima. Ni lazima kanisa liwe na mziki. Wazia akasema kama hamna mpiga kinanda mkodi. We wazia mpaka analazimika ukodi, hata mkodi ambaye hata si wa kanisa, aje waimbi au aje wapigie nyimbo zenu mnazotaka na mlipe, kuonyesha ilivyo muhimu sana. Amen. Kwa hiyo lazima tuwe na mziki kwenye ibada, mziki mzuri sana. Roho wa Bwana hushuka kwenye mziki. Mbinguni yeye anaishi kwenye mziki. Tangu aumbe viumbe hivyo maserafi na makerubi vinamwimbiaga ni mziki muda wote. Kwa mahali pa ibada kama hapa Mungu alipofanya pafananishwe na mbinguni, lazima pawe mziki. Mziki unamleta Mungu, nyimbo zinamleta Mungu. Hebu kuwe mziki na watu wajisikie vizuri. Iwe ni ara inapiga, iwe tunaimba, iwe nzuri kuliko yote. Amen. Hivi ndivyo Mungu ameiweka ibada zake. Ameweka kwamba pawe ni mahali patamu, Patamu ambapo watu wanajisikia uwepo wa Mungu. Nabii alienda mahali fulani aombee shida fulani, na akaomba pakavu. Akatoka akasema hakuna mpiga kinanda eneo hili, mtafutieni mpiga kinanda. Uone kwamba Allah, kumbe huduma inaendana na mziki. Hata kanisani nabii akasema mziki ni wa mchungaji, mziki ni wa huduma. Asa msimamizi wa mziki ni mchungaji mwenyewe. Nabii ndivyo ametuambia. Sasa huduma inaambatana na mziki, yabidi kuwe mziki. Haleluya. Wazia, Mungu alishasema hakuna cha kutangulia sanduku la agano. Sanduku la agano liwe mbele, vingine vyote. Lakini kwenye mziki, sasa mziki uwe mbele, neno liwe nyuma. Ulishawahi kusoma hiyo? Mziki ulikuwa unakaa mbele, kisha neno linafuata mziki. Ndio maana ibada inatangulia ya kuimba, ndipo neno linakuja. Na wana wa Israeli kwa hivyo hivyo, Walawi walikaa mbele wakaimba nyimbo, ndipo sanduku likafuata. Oh, haleluya. Kwa kiongozi wa nyimbo anapaswa amejaa upako, amejiandaa nyimbo vizuri za kushusha uwepo wa Mungu, aweke ibada sawa sawa. Neno linapokuja linakuta mioyo iko kwenye uwepo wa Mungu, ndipo mambo yatatendeka. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tunapaswa tuwe na kuimba kuzuri, kuimba kuzuri kwa hali ya juu, kwa sababu tunayemwimbia ni aliyeshikilia uhai wetu. Utamwimbia nani zaidi ya Mungu? Kipawa hicho cha kuimba unampelekea nani zaidi ya Mungu? Mungu alikiweka hapo ili umwimbie. Na hata hivyo maisha yetu yote kwa ujumla, haleluya, tuliumba tumtumikie yeye. Tunapaswa tumwimbie nyimbo, na siku moja huduma zote zitakwisha, kuimba kutabaki. Mbinguni hatuhubiri tena. Mimi hii huduma yangu siku moja itageuka, itabaki ni kuimba tu. Huduma ya mwinjilisti itageuka, itabaki ni kuimba tu. Kwa hiyo siku moja wote tutaungana Darius, tutakuwa ni kuimba na kuimba na kuimba na kuimba. Amen. Ibadani ni mahali pa kuimba. Mwimbie Mungu iliyo bora. Kama na nyimbo maalum, tafuta iliyo bora. Usije hapa unaimba ovyo ovyo. Imba iliyo bora, bora kabisa, na usiimbe ukiwa mnyonge. Kuja hapa we ndugu we dada ukiwa jasiri. Unayemwimbia ni Mungu aliye hai. Huwa hahitaji vitu vinyonge, huwa anahitaji vitu jasiri vyenye nguvu, haleluya, ambavyo viko huru na amani. Kwa hiyo unapaswa uje hapa ukiwa una wimbo wa maalum ambao ni mzuri sana. Mungu nawabariki sana. Amen. Hakuna mahali patamu kwa Mkristo kama ibadani. Mahali pa anasa yetu kwa Wakristo ni ibadani. Ibadani ndio kila kitu. Ibada ni mahali pa kimbinguni. Kwa tukija ibadani tumekuja mbinguni. Ungewazia mbinguni vitu ni vinyonge. La! Sisi ni zaidi ya maserafi. Sisi ni zaidi ya makerubi. Wao wamefunikwa kwa mbawa, sisi tumefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapaswa tumwimbie Mungu. Sasa nataka nikwambie, ibada za mbinguni hazikumtosha Mungu. Kila siku jioni alishuka kwa Adamu afanye naye ibada. Hakuacha siku ipite. Na huko ameimbiwa na malaika na viumbe ambavyo havijui hata dhambi na mziki mtamu ulio mbinguni, lakini haikutosha. Mungu akashuka aje afanye ibada na Adamu. Mpaka leo hii Mungu hatosheki na ibada za malaika. Anahitaji ibada yako mimi na wewe. Sisi tukimsifu anajisikia vizuri zaidi kuliko malaika wakimsifu. Maana malaika hawajui kupotea ni nini na kuokolewa ni nini. Hawajui kuugua ni nini na kuponywa ni nini. Wewe unajua mambo haya, maana kuna uwezo wa kuimba vizuri, wa kusifu vizuri.
Wewe ndio unaweza kumsifu Mungu vizuri kuliko malaika yeyote, maana unaelewa Mungu ni nini kwako. Oh, haleluya. Wazia ulikuwa unakufa kwa kansa, afa amekuondolea kansa. Hapo nyimbo zinakuweje basi? Hapo sifa zinakuweje basi? Wazia ulikuwa unakufa baa, wewe ni kahaba, wewe ni mlevi, wewe ni mhuni tu, alafu akakuokoa, nyimbo zinakuweje basi? Oh, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Wazia amekutoa kwenye kufa, kwa maisha ya kikomo, akakuleta kwenye uzima wa milele, akakushirikisha uzima wake. Utadumu kama Mungu anavyodumu. Wazia utamwimbiaje nyimbo? Hata ndimi elfu hazitoshi, hata ndimi mamilioni hazitoshi kusifu sifa za jina lake. Atukuzwe Bwana Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Huu ndio uwanja wa wewe kumsifu Bwana. Kanisani ni uwanja wa kujiachilia mbele za uwepo wa Mungu. Hakutakuwa na nafasi nyingine duniani zaidi ya kuwa ibadani. Ndipo mahali pekee unapaswa ufunue uzuri wa moyoni mwako wote kumpatia yeye. Mnampenda, usione haya. Ikifikia Mungu usimwonee Mungu haya. Ilikuwa ikifika ibadani, Daudi anaweka ufalme pembeni, anaweka sifa pembeni. Alikuwa anazunguka, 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 alafu anajirusha miguu, alafu anamcha Bwana, anamwimbia, anamwimbia mpaka mke wake akawa anaona aibu. Anachukua kipepeo, anajipepea hivi, anarudi nyumbani, anasema umeniaibisha leo. Anasema nimekuaibisha nini? Ulikuwa unaruka unarusha na miguu hivi, na wewe ni mfalme, umeaibika mbele za raia wako. Asa mama, sikufanya vizuri, kesho nitafanya zaidi ya hapo. Biblia inasema Mungu alikuwa akichungulia kutoka mbinguni akimwangalia Daudi, asa napendezwa na Daudi, moyo wangu napendezwa na Daudi. Oh, haleluya. Yule aliyemcheka Daudi, mke wake ambaye ni binti wa Sauli, Mungu alimpiga na utasa asije akawa na mtoto katika Israeli. Kwa nini amemcheka mtu anayemshangilia Bwana? Mungu hupenda kushangiliwa. Mungu anapenda sifa kwa kuwa anastahili sifa hizo. Yeye peke yake anastahili. Sifa zote ni kwa Bwana Yesu Kristo. Nampenda yeye. Hata ukiwa mzee, ikifikia Mungu amekuja kwenye uwepo wake, achana na uzee. Kama Ibrahimu wa kale aliachana na uzee, akawa hima, anakimbia kwenda hemani. Haleluya! Kumwambia Sara, kanda mikate, kanda unga, tengeneza mikate. Akakimbia kundini, vijana chinja ndama. Siku ya Ibrahimu uzee aliweka pembeni. Inapofika ibadani, uzee tunaweka pembeni. Naweza kumkumbuka mzee mmoja katika kanisa la Yesu pekee, nabii alihudhuria. Jioni hiyo wakampa kipindi huyo mzee, babu kabisa, kakasimama kale kababu, nabii akiwa kijana, akawa anaangalia hii ni nini hii? Oh, haleluya! Mara vipawa vikashuka vya kunena kwa lugha na kutafsiri, na basi sema hakika niko katikati ya malaika. Hizi ndizo ibada nilikuwa nazitaka hizi. Mara kakaribishwa mzee amejaa upako toka kwenye kachumba hako, akatokea amejaa upako, akapiga message na Bwana anasema akapanda mbinguni, akaja akashuka duniani, akasema hapa hakuna nafasi. Amen. Akasema hapa hakuna nafasi. Na akasema kama uwepo wa Mungu unamfanya mzee namna hivyo, vipi sisi vijana? Oh, haleluya. Mbele za uwepo wa Mungu hakuna mzee, hakuna mtoto, hakuna kijana, hakuna mgonjwa. Mbele za uwepo wa Mungu hakuna mlemavu, hakuna chochote cha kasoro. Vyote huwa vinakuwa hai mbele za Mungu. Bwana Yesu atubariki sana. Mnampenda, mnampenda.
Kama una ulemavu wote kwenye mkono au kwenye mguu, huo huo ulemavu kwenye kiungo ndicho muinulie Mungu hicho hicho. Kama ni mguu inua, kama ni mkono inua, kama ni jicho na makengeza hilo hilo ndo piga hiyo. Mungu anaona unatumia kiungo hicho ambacho kina kasoro kwa ajili yake, atakiponya. Yeye ni Mungu. Nampenda. Neno ni tamu, ujumbe ni mtamu. Tumefika wakati ambao ni wakati wetu. Hii ndio zamu yetu wapendwa, ndugu na dada, mshangilieni Bwana, mwimbieni nyimbo. Huu ndio wakati wetu. Amen. Message ni tamu, lakini shetani anatuonea wivu, anazotesha ibada, anazifanya ibada ziwe za ovyo ovyo, ziwe za baridi, analeta shida, kuleta chuki kati ya ndugu na ndugu. Hiyo ni ibilisi, lakini ujumbe hauna shida yoyote. Tungependana kwa mioyo yote, na hapa Sumbawanga kuwe makanisa matano, yote tungevunja tuwe kanisa hili. Ambacho kingefanya hivyo ni nini? Upendo. Roho wa Mungu hupenda ushirika. Hiyo ndio tabia yake, huwa anapenda ushirika. Ndio maana wale kanisa la kwanza lifikia kukusanyika Yerusalemu nzima, walikuwa wanakusanyika, wana moyo, wana nia. Kuna siku itafika, na hiyo ni Bwana asema hivi, jumbe zimesema kuna siku itafika Mungu ataondoa viambaza vyote. Tofauti zetu za kimitazamo, za kiujumbe, za kimtazamo zitaondolewa zote. Tutakuwa ndugu moja, dada moja, Bwana moja, roho moja. Hakutakuwa na vya malumbano. Mungu natusaidie sana. Amen. Kabla ya kunyakuliwa, huduma hiyo nyenyekevu itajifunua. Ina maisha kama ya Yesu, ina roho wa Mungu wote. Ni huduma nyenyekevu sana. Kwa mara ya mwisho watamwona Yesu yuko duniani ndani ya mili ya wana na binti za Mungu. Hawataombea wagonjwa, watakomesha magonjwa. Watakuwa na amri juu ya anga, juu ya maumbile. Wataamrisha chochote na kitafata mfereji. Hakuna kitu kitapingana nao, kwa kuwa neno lote la mamlaka litakuwa ndani yao. Roho wa mamlaka atakuwa ndani yao. Wataweza kusema chochote na kinafanyika. Haleluya. Na watakuwa wanabwatabwata maneno ovyo ovyo. Watasema ni Bwana asema hivi, la sivyo wamenyamaza. Moja siku hizi itatendeka. Hilo jambo ni la hakika. Moja siku hizi itatendeka. Ilikuwa wakati mmoja lile kanisa la kwanza ambalo Yesu aliongoza miaka 3.5 likiwa na shida shida, mara kupanda mara kushuka, mara kuingia mara kutoka, na Petro akianguka anguka, ubinadamu mwingi. Hata hivyo wana ujumbe wa kweli. Lakini kafika siku moja usiotarajia, majira fulani, mahali fulani, pale juu gorofani, wakawa wamekaa mahali pamoja. Haleluya. Sawa, sio tarajia, wakiwa kwenye nia moja na mahali pamoja, kitu fulani cha kimbinguni kilitendeka, kikamaliza tofauti, kikamaliza wivu, kikamaliza uchoyo, kikamaliza uchungu. Wakawa kitu hiki, wakatumbukia kwenye ulimwengu usiojulikana. Hao wakatawanyika Yerusalemu, ishara na maajabu yakatendeka. Amen. Hilo tukio leo litatendeka, linaitwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Leo ile ya kujazwa Pentekoste, leo wewe ndio unajazwa mmoja, kesha anajazwa mwingine. Lakini kwetu leo kiwango ni kikubwa zaidi kuliko kile walichojazwa siku ile. Leo ukijazwa bado unadhani utaicharaza dunia, unakuta bado paka unajitia shaka, hivi nishajazwa Roho Mtakatifu au?
Kiwango cha Roho Mtakatifu leo, kiwango cha Roho Mtakatifu leo ni kikubwa. Ni kiwango cha unyakuo. Kiwango cha kwanza cha Roho Mtakatifu ilikuwa ni kuweka msingi. Leo ni kiwango cha kichwani, jiwe la kifuniko. Kwa ni kiwango kikubwa. Kumbuka ile piramidi kule chini kwenye imani ni kujazwa. Kwenye wema ni kujazwa, kwenye nguvu ni kujazwa, kwenye kiasi ni kujazwa, kwenye maarifa ni kujazwa, utauwa na kadhalika ni kujazwa. Lakini bado hapa kuna kichwa. Na hapa umeandikwa ubatizo wa Roho ni zaidi ya kule kujazwa. Hii ni Roho Mtakatifu mzima akifanya maskani kwenye kanisa la Mungu aliye hai lililoko duniani. Atajivarisha mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, jicho kwa jicho. Yesu mzima atakuweko ndani ya kanisa lake duniani. Hapo shetani atafyata mkia. Na si ajabu shetani atakutana naye tena Yesu kwa mara ya mwisho hapa duniani, kabla hajaingia kuzimu shetani, kabla hajaenda kwenye moto wake. Hiyo huduma ya mwisho wa Bwana Yesu, Yesu atakutana na shetani tena. Atajaribu amsukume kama alivyofanya mwanzo. Atakuta ni voti mara 100 kuliko zile za kwanza. Safari ya mwisho shetani hawezi kumwambia Yesu tena niingie nguruwe, kwa maana hata nguruwe atakombolewa. Siku zile shetani alionekana ana kahaki kidogo kumwambia Bwana, mbona umekuja kabla ya wakati? Kumbe ni mwenyewe anajua kuna Yesu, kuna wakati wake, ila ule ulikuwa sio wakati wake. Nataka nikwambie, Yesu kuja mazingira yale ilikuwa sio wakati. Alikuwa hajafanyike wana na binti za Mungu, akuta ni wenye dhambi. Kwa hiyo ikabidi atumie mwili wake huu wa dharura uliotoka katika tumbo la Mariamu kwa kuumbwa kwa ajili ya kutolewa dhabihu, azivunje kazi za shetani zilizo kwenye mili ya wana na binti za Mungu, ila atakapokuja kwa wakati wake awe huru kuingia kwenye mili ya watoto. Na ilibidi huo mwili wa watoto wake ukombolewe, haleluya, na utakaswe kwa michirizi 7 ya damu. Ndio maana kuna nyakati 7 za kanisa. Na ile dhabihu iliyokuwa imekufa kwa ajili ya wana wa Israeli kwa mwaka, yule mwanakondoo wa sadaka kwa mwaka, damu yake ilichorwa michirizi 7 na ilinyunyiziwa vyombo vya rehema kule. Haleluya. Sanduku la agano kwenye uwepo wa Mungu, kwenye nguzo ya moto. Kaja hapa mlangoni akachora michirizi 7, kaja kwenye kusanyiko akanyunyizia. Sasa hiyo imetendeka kwa nyakati. Mwanakondoo wa Kalvari alikufa akatoa uhai. Kisha kuhani mkuu kwa mfano Melkizedeki yeye mwenyewe akaenda na damu ng'ambo ya pazia, pazia la wakati, akaenda upande wa pili, pazia lisofanyika kwa mikono, akaingia patakatifu pa patakatifu. Yesu akaingia mbinguni akafanyika kuhani kwa ajili yetu. Amina. Mnampenda. Ndipo abidi atoke huko aje achore michirizi. Kuhani alitoka humo akaja akachora michirizi, afu akageukia kusanyiko. Kwa kumekuwa na nyakati 7 za kanisa, michirizi 7. Kisha anageuka kutudondoshea damu. Huu ujumbe wa saa ni damu ya Yesu. Hiki kinachofanyika hapa ibadani sasa hivi ni damu. Ni damu hiyo. Ni kunyunyiziwa damu. Ujumbe unapohubiriwa chini ya upako, chini ya Roho Mtakatifu, ni damu unanyunyiziwa, unatakaswa dhambi zako zote. Haleluya. Ndipo kusanyiko liliitwa kusanyiko takatifu, maana limetakaswa kwa damu ya mwanakondoo asiye na hatia. Moja ya siku hizi Bwana Yesu Kristo atakuwa ameshalitakasa kanisa lake kupitia ujumbe wa Malaki 4. Akishalitakasa kwa kulinyunyizia kwa maji, Katika neno, kwa Roho Mtakatifu, kwa neno linalohubiriwa, inakuja na nguvu za Roho Mtakatifu, zinatakasa makosa yako yote, inahukumu dhambi zako zote. Unajitakasa na unatakasika. Watajitakasa na watatakasika, maandiko yamesema. Wabaya wote hawataelewa, bali hao watakaojitakasa watatakasika, na ndipo watafunuliwa mambo. Baada ya muda si mrefu, Mungu akishatakasa kanisa hili kupitia ujumbe wa saa, vyombo vya utakaso, ndipo kanisa litadhihirishwa. Moja ya siku hizi Yesu ataingia ndani ya hilo kanisa, kisha atajitambulisha tena kama alivyotambulisha kwenye mwili huu. Safari anajitambulisha kwenye mili mingi. Tutakuwa na Yesu amejaa duniani. Yesu Marekani, Yesu Sumbawanga Tanzania, Yesu Kenya, Yesu Zambia, Yesu Kongo, Yesu Urusi. Yesu ataenea dunia nzima akiwa kwa umbo la bibi harusi. Moja siku hizi bibi harusi atakuwa bwana harusi na bwana harusi atakuwa bibi harusi. Mnafahamu Adam kabla hajagawanyika alikuwa ni bwana harusi na bibi harusi. Mnafahamu hivyo? Adam alikuwaga bwana harusi na bibi, alikuwa vyote viwili kwa mtu huyu. Sasa na nabii anasema kupotea Hawa ni pale alipotenganishwa, ndipo kupotea kulianza. Asingetenganishwa, kwa hiyo ila akombolewa atarudishwa kuwa mtu. Kwa tunarudi ndani ya Yesu na Yesu anarudi ndani yetu, tunakuwa kitu hiki. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu, sauti kuu kama sauti ya baragumu. Nikageuka nione sauti. Nilipogeuka nikaona vinara vya taa saba vya dhahabu, na mmoja mfano wa mwana wa Adamu amesimama katikati ya vile vinara. Huyo mtu alivyokuwa ni mwanadamu, ana umbo la binadamu, amefungwa mshipi wa dhahabu matitini, ana matiti na huku ni mwanaume. Kwa ni mtu huyu. Adam alikuwa mwanaume na mwanamke akiwa huyu. Kwa mwishoni kwenye Ufunuo tena tunamuona amerudi kuwa mwanamke, amemkomboa Hawa, tayari wameungana kuwa kitu, muungano usioonekana. Na amehubiri muungano usioonekana. Tunaunganika katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu kwenye ule mwili, kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa kuzaliwa mara pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, tunaingizwa kwenye ule mwili. Na hatimaye yule mtu akaonekana hivi, ana macho kama mwali wa moto, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kwenye mikono yake ana nyota saba. Alafu akitoa sauti ni sauti ya maji, jamaa, lugha na mataifa. Kwa hiyo Yesu ataonekana tena ndani ya kanisa lake akiwa vile vile alivyokuwa. Na Yohana alipomwona safari hiyo, sio ile safari ya kwanza alipokuwa naye duniani, safari alipomwona Yohana kawa kama mfu chini ya miguu yake, akaogopa. Sasa usiogope Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Safari hii Yesu anapojitokeza, vitu vitaogopa, vitu vitatusujudu, viumbe vitatusujudu, walimwengu watatusujudu. Wakati roho ya Eliya imeingia ndani ya Elisha, watu walimsujudu Elisha, viumbe vilimsujudu, na alikuwa akisema chochote kinafuata. Dubu na watokewa walambe watoto. Dubu wakatokea wawili wa kike wakalamba watoto 42. Neno lenye mamlaka. Na watu wakasema roho ya Eliya iko juu ya Elisha. Siku hizi watasema roho ya Branham iko juu ya kanisa. Sababu roho yule aliyekuwa kwa Yesu aliingia ndani ya Branham. Roho huyo anakuja na aliingia kanisa. Mtakuwa na tabia kama za Branham. Mtahubiri kama Branham. Mtaponya wagonjwa kama Branham. Kwa kuwa mjumbe wa saa akija huwa ni sampuli, sample, kielelezo cha hilo kanisa linalokuja. Kwa hiyo amekuja kuonyesha kwa awali kwamba kanisa liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi. Kwa unavyomwona mjumbe ndivyo kanisa lilivyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Tuna ujumbe wa ajabu wapendwa. Tuna ujumbe ambao ni raha. Unaweza kuwa unatembea peke yako unacheka.
Wanadhani umechanganyikiwa, kumbe hujachanganyikiwa, ndio umerudi kwenye akili timamu. Message hii, message ni raha. Unapaswa wapende watu wa madhehebuni. Kama unawachukia una kasoro, ujumbe haujakujia. Kama umekujia unapenda watu wote. Utapenda watu, hutawajengea kinyongo, hutawachukia. Hii message ni upendo, msingi wake ni upendo. Imejaa vitamini yote, imejaa ukombozi, imejaa rehema. Hii message imejaa huruma za ajabu, huruma za Mungu. Bwana nawabariki sana. Usikae na vinyongo, utakufa navyo. Huu ni muda wa kuondoa vifurushi vyote vya shetani. Ondoa vifurushi vyote vya shetani, weka kando, weka kando. Mzee wetu sikazi anaimba anasema fungua hicho kifurushi tuone kina nini. Kwa hiyo vifurushi vyote tunapaswa tufungashe mizigo ya kwenda nayo mbinguni. Mizigo ya kwenda nayo mbinguni ni upendo, amani, furaha. Haleluya, kiasi, saburi. Amen. Upendano wa ndugu. Hiyo ndio mizigo tunapaswa tufungashe twende nayo mbinguni. Kama vipi unaenda Marekani kuwa raia, ungewazia unatafuta viungu vya Sumbawanga vya kupikia maharage vya nini? Ndege yenyewe unayopanda inapimwa kwa kipimo maalum, mzigo yatakiwa uwe kiasi fulani. Kwa hiyo wewe utatafuta begi za Kimarekani. Utakuwa muda huo unatafuta vitu vya Kimarekani Marekani. Utaanza kupiga mazoezi Kiingereza cha Marekani. I wanna go, I wanna go, I gonna go. Hutakuwa unajifunza tena cha Mwingereza, utajifunza cha Marekani. Tembea yako itaanza kuwa ya Kimarekani, misemo yako ya Kimarekani. Na utakuwa ukishasikia mtu ametoka Marekani unauliza habari zake. Marekani kukoje? Hivi ndivyo mteule anapaswa aulize mambo ya mbinguni. Na ndugu au dada yeyote akitokea na kipawa unakifuatilia. Unataka upeleleze. Ukiona kipawa kinakuja unachuki nacho, una shida. Yeyote anaenda mbinguni anaposikia fununu ya mambo ya Mungu wa mbinguni anayafuatilia, kwa sababu anataka ajue ya kimbinguni yakoje. Ungewazia anaenda Marekani napiga mazoezi kinyika, kinyika cha Makuzani au kifipa cha Sumbawanga au Kinyanja au sijui lugha gani au ya kabila gani. Ningekuwa najitabisha kwa vitu hivyo, ningekuwa kimwili niko Sumbawanga, lakini ndani kimawazo niko Marekani. Kimwili tuonekane tuko duniani, ndio tunafanya tu biashara, ndio tunalima na kanondo, hiyo ni kimwili, lakini kiroho tuko mbinguni. Mawazo yetu hata tukikohoa tukohoe kiujumbe, tukipumua tupumue kiujumbe, kwa sababu sisi ni wa ujumbe. Hii message very powerful, ni yenye nguvu sana. Hii message ni very powerful. Message sio nyonge, message ina mamlaka. Haleluya! Naweza kuzikumbuka siku zile Mkentaki William Marrion Branham amejaa upako usio wa kawaida, na angesimama mbele za kusanyiko sasa, roho zote naziweka chini yangu kwa mamlaka, naziweka chini ya mamlaka yangu kwa utukufu wa Yesu Kristo. Afu baada ya kusema hivyo, ilikuwa hakuna pepa na furukuta, hata kansa zilichomoka kwenye mili ya watu zikalala chini, wakaziokota wakaweka kwenye chupa. Muda huo chochote chaweza kufanyika. Hii ndio message tuliyoiamini. Muda huo malaika mwenye nguvu alikuwa ameshuka. Walisikia uwepo mpaka nywele zinasisimka, mpaka nguvu zinapita kwenye miguu, mpaka wanahisi uwepo kanisani. Tunapaswa tuje ibadani namna hiyo, tukisikia uwepo ukivuma, kama Daudi wa kale alipokuwa anaenda vitani, akatulia mahali fulani, akajibana kwenye miti ya mfasadi asubiri, akasikia upepo unavuma, akajua Bwana amemtangulia. Tunapaswa tusikie upepo unavuma ibadani. Roho wa Bwana siku ya Pentekoste alishuka kama upepo uendao kwa kasi. Yeye hakuwa upepo, ila alitenda kama upepo unaoenda kwa kasi. Walisikia fo, afu sio upepo, ni Roho wa Bwana. Tunapaswa tufurike sana mpaka watu watushangaa, sema umefanya nini Helatano?
Nasema sijafanya chochote, ni uwepo wa Mungu. Ni namna ambavyo imenivaa sana. Ilikuwa inavaa sana kina Stefano, mpaka sura ya Stefano ilikuwa inageuka inawaka kama malaika. Stefano alikuwa anaenda sokoni, anasimama anapiga message, shemasi wa kanisani anapiga message mpaka sura inabadilika. Tunapaswa tuwe na vijana wanaojaa message, wanapiga message mpaka ibada tunaona kama moshi unafuka, ni kama mmekuwa ukungu, kumbe ni uwepo wa nani? Vijana amkeni, vijana amkeni, ingieni kwenye huduma. Na njia pekee ambayo Mungu ataleta vipawa ni ninyi kwenda magotini. Kuweni watu wenye kuomba, watu wenye kufunga, watu wenye kumtaka Mungu sana. Mungu ataonekana. Oh, haleluya! Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Baada ya kizazi cha kale cha Musa, kizazi cha kale kilifika mahali kikazoea ujumbe, kikaanza na misemo misemo mingi, lakini kizazi kipya kilitokea kilichoongozwa na Joshua. Kizazi kipya, Joshua akasema fueni nguo zenu siku tatu, fueni nguo zenu ndani ya siku tatu tutaingia kwenye ule mji. Na leo tujitakase. Leo Joshua wetu ni Roho Mtakatifu. Ndio Joshua, ndiye anayegawa nchi, ndio jemedari wetu, ndio kiongozi wetu. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Mnafahamu nguzo ya moto ilienda umbali mpaka kuwavusha mto. Ilipowavusha mto haikuwa nguzo ya moto tena, ikawa mtu. Akashika na upanga, akavaa na mavazi ya jeshi, na upanga ukakaa kwenye kiuno. Alafu akakutana na Joshua. Joshua akasema, uko upande wa nani? Ni wa adui au upande wetu? Asa mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Mungu. Joshua akapomoka chini, akarudisha upanga kwenye ala, akamsujudia, kuonyesha kwamba yule nguzo ya moto amevaa moja. Siku hizi huyo nguzo ya moto atavaa mwili. Tutakutana naye akiwa kwenye hali ya dada, ya ndugu na dada, lakini atakuwa na mamlaka ya ajabu. Utashangaa hujafungua mlango afu ndugu yuko ndani. Na sasa Bwana kubariki, na atakwambia muda umefika ndugu, muda kucheza cheza na ujumbe kume. Saizi ni Bwana asema hivi. Utamwambia ndugu, nimeingia mlangoni bila kuvunja mlango, tumefika muda wenyewe, na itakuwa ni dalili za kunyakuliwa. Sasa tutakaponyakuliwa hatutavunja bati, hatutachana bati, hatutachana magari ya watu. Tutapita kwenye mambo yaliyofungwa lakini ni pazia, tutapita tu. Mungu na abariki kanisa la Mungu aliye hai. Sasa wazia hilo kanisa linalokuja liko jinsi hii. Wazia wasimamizi wake kama shemasi wanapaswa weje? Wazia hao mashemasi wanapaswa weje? Kutunza hao watu ambao kesho yake si wa kawaida. Wanapaswa wajibikeje hao mashemasi? Na wanapaswa waheshimuje hao watu? Shemasi, ujue unafanya kazi ya mchungaji unaposimamia watu hao. Ni huduma ya Mungu na inastahili heshima tu kama mchungaji anavyostahili heshima. Ndio maana hata sifa za shemasi zinafanana za mchungaji. Shemasi anapaswa ni mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, mtu aliyejaa hekima na amejawa na Roho na imani, na ni jasiri katika imani. Anatetea kile wanaamini. Kama hawezi kutetea kile wanaamini, ajihuzuru mara moja. Kama anapingana fundisho lenyewe, ajihuzuru dakika hiyo hiyo. Anapaswa atetee kile Mungu amewafunulia kwa neno, sawa sawa na tafsiri ya maandiko ya kanisa lao. Hivyo ndivyo nabii amesema. Shemasi asimamie fundisho lililofunuliwa kwao sawa sawa na vile kanisa lilivyofunuliwa. Kama hawezi kudumu hivyo, ajihuzuru, atoke mara moja. Tuko pamoja? Unakuta ni shemasi yuko mle, lakini hakubaliani na mchungaji. Huyo hafai. Hafai kabisa. Anapaswa ajihuzuru mara moja.
Unapaswa uambatane na kanisa lako vile linaamini. Na hilo kanisa lako linavyoamini ni kile mchungaji anaamini. Kama huikubali, achana nayo, tafuta kusanyiko ambalo unamwamini mchungaji. Kwa sababu huduma pekee yenye fundisho ni mchungaji. Ndivyo nabii ameweka. Fundisho lenye samani, mchungaji pekee, huduma pekee inasimamia fundisho ni mchungaji. Hivyo ndivyo Mungu ameiweka. Na shemasi ni msaidizi wa mchungaji. Sasa wewe ni msaidizi wa huyo alafu unapingana naye, utakuwa na shida. Mungu natubariki sana. Na Mungu haleti, kama ni Mungu kweli ameleta, labda huyo mtu amejipeleka. Mungu haleti huduma ya kichungaji ya ovyo ovyo. Ila huduma inaweza kuwa ovyo ovyo iliyojipeleka. Lakini iliyotumwa na Mungu huwa ni super. Na huduma hiyo huwa haihusiani na madhaifu ya huyo mtu. Kwa sababu huduma sio huyo mtu. Huduma ni yule malaika. Yule malaika ndio huduma. Ile nguzo ya moto ndio waga ni mhudumu. Kwa inachukua kinyago hiki, inasimama mimbarani kuongoza wana wa Mungu, na ndio inaitwa mchungaji. Kwa udhaifu wa huyo mtu hauhusiani. Tunamwona Eli. Eli alikuwa mdhaifu kwa mambo ya kimwili, lakini huduma ilikuwa powerful. Huduma ilikuwa ni yenye mtu muhusika mwenyewe ameshuka kiroho, lakini huduma. Je, Mungu alikuwa na wajibu au alikuwa hawajibu watu kupitia mchungaji huyo huyo mbovu? Kwa nini? Mchungaji yule alikuwa yupo kwa mujibu wa neno la Mungu, ila alikuwa na mambo yake ya kibinafsi ya udhaifu. Hayo hayakuhusiana na huduma. Huduma ni Mungu. Kwa hiyo huduma sio mtu. Kwa hata hao wapendwa wanaokataa huduma tano kwamba ni kanda tu, hawajui Mungu ni nini. Hawajui. Mungu mwenyewe ndio huduma tano. Mungu mwenyewe ndio huduma tano. Mungu mwenyewe ndio nabii. Kwani Branham ni nabii? Kwani Branham alifanya miujiza? Branham aliponya wagonjwa? Branham aliokoa watu? Branham aligeuza mioyo? Yeye ni chombo cha kibinadamu, vazi la Mungu alolitumia kizazi hiki kutendea miujiza. Sio Musa aliyetenda miujiza, sio Musa aliyetoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani, ni nguzo ya moto. Na leo nguzo ya moto imetutoa madhehebuni. Nguzo ya moto imehubiri jumbe. Nguzo ya moto, haleluya, imenena ujumbe ukarekodiwa. Nguzo ya moto ikitumia mwanadamu William Marrion Branham. Hii Biblia, kwani watu ndio wameandika? Si ni Mungu ameandika, ila kupitia nini? Watu. Lakini leo tunasema Mungu anasema, umesoma kwa Isaya. Mungu anasema, umesoma kwa Ibrahimu. Mungu anasema, umesoma kwa Musa. Lakini umeamini ni Mungu alisema kupitia hao watu. Ndivyo na ujumbe ulivyo. Ni Mungu amesema, sio Mkentaki amesema. Ni Mungu amesema kupitia Mkentaki. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mko vizuri kanisa? Oh, hallelujah. Message ni tamu. Kwa shemasi anapaswa awe ni mtu ambaye ni kielelezo pia kwa kanisa. Na shemasi, ofisi ya shemasi inawakilisha kanisa. Kile shemasi alicho ndicho kanisa lilicho. Kwa tunaweza kumuona shemasi tukajua kanisa likoje. Tunaweza kumuona mchungaji tukajua kanisa likoje. Tukaona washirika tukajua mchungaji yukoje. Kwa sababu unakuwa kulingana na aina ya chakula unachokula. Chakula unachokula ndio kinaufanya huo mwili. Na kiroho hivyo hivyo. Mnampenda? Hebu twende tena. Amen. Shemasi, nasoma shemasi kazi zake. Shemasi ni askari katika nyumba ya Mungu. Mtu akiingia, nena nao. Shemasi anapaswa anene na wageni. Sio mgeni amejijia, amejitokea, hajakaribishwa. Hivi ungeenda kwa nyumba ya mtu unaingia na kutoka na hajakuambia hata karibu hamna. Hata sasa bwana hujambo, wewe ni nani hamna. Ukaingia yuko kimya, ukatoka yuko kimya. Hiyo nyumba imekukaribisha. Sasa wazia ni mgeni amekuja hapa, hakuna shemasi amemsemesha. Shemasi usiwe kama sisi. Tutakaye kuchagua leo, usiwe kama sisi. Sisi kama washirika huenda tusiongee na wageni, lakini wewe ongea nao, unawakilisha kanisa. Unawakilisha mchungaji.
Mkaribishe huyo mgeni na uongee naye umpate vizuri. Karibu. Tunashukuru kwamba umetutembelea hapa. Mwenzangu, unaitwa nani? Unatokea wapi? Tunafurahi kwamba uko pamoja nasi. Tuko hapa ibadani, tunakukaribisha. Ndugu yangu, kama na mabegi, mpokee mabegi. Na umweleze unataka nikuwekee begi wapi? Tutakuwa tumetundika, tutakuwa tumeweka vitu humo vya kutundika mabegi na nini na kofia. Tutakuwa tumeweka humo. Kwa unamwambia nikuwekee karibu na wewe au nikuwekee kule mbele? Yeah, amue. Na ukae mbele au nyuma au katikati. Unaonaje vyema nikupe Biblia au tense? Jistareheshe mwenyewe, tuko ibadani tunamwabudu Mungu. Ongea naye. Huyo mtu akitoka hapo anajisikia vizuri. Sasa hii kanisa lina ukarimu. Lakini aliyetukarimu tukaonekana ukarimu ni shehe. Sasa mtu anakuja anajitokea, hajaongea na mtu yeyote. Hatujamtendea haki. Shemasi, ongea naye kwa utamu na ukiwa mkarimu na umejaa imani na umejaa upako. Ongea naye vizuri, hata jisikia amekaribishwa vizuri. Bwana tujalie sana. Kuwa shemasi mkali haimaanishi anakaripia watu. Huko tutakuwa tumeelewa vibaya. Kuwa shemasi mkali ni kwamba ofisi ni yenye mamlaka. Lakini sio kuwa mkali ndio kuwa shemasi. Kwamba lazima niwe mkali ndio shemasi. Ofisi ya shemasi ni kali, kwa hiyo unakuwa mkali. Nabii anasema shemasi ni mkarimu, amejaa hekima, lakini neno lake ni lenye mamlaka. Mungu atujalie sana. Mnampenda? Amen. Sikiliza. Mtu akiingia nena nao, muwe pale kuwasalimu. Wasalimieni kwa mkono. Usiseme tu habari zako kama unamkwepa kama vile sio ana kitu gani. Habari zako, umetokea wapi? Kuna Mungu, msalimie, mkaribishe. Msalimie kwa ukarimu kabisa. Na zungumza naye vizuri kabisa kwa roho ya upole. Bwana anatujalie sana. Amen. Sikiza, hiyo ni anasema nena nao muwe pale kuwasalimu. Wasalimieni kwa mkono. Hiyo ni kusema wewe ni askari. Amen. Useme hivi, je, twaweza kukuonyesha chumba cha kuweka nguo? Umeshaona? Tukiwa na vyumba hapa kutakuwa na mahali tunaweka vitu vya wapendwa, wageni, hata wenyeji. Amen. Twaweza kukuwekea, twaweza kukuonyesha chumba cha kuweka nguo au keti tafadhali. Twaweza kukupa kitabu cha nyimbo au kitu fulani. Au tungetaka wewe ujistahileshe mwenyewe hapa na uombe. Nasi tuna furaha wewe uko hapa pamoja nasi usiku huu. Waongoze moja kwa moja hadi mahali fulani na uwaulize, ungetaka kuwa karibu au ungetaka kuwa nyuma hapa au chochote kile. Huo ni ukarimu. Nasoma hiyo hiyo, niko kwenye swali la 231 aya ya 132. Shemasi ni polisi wa majeshi, jeshi kwa jeshi. Shemasi ni polisi kwa majeshi kwa jeshi. Ni polisi wa nidhamu. Tuliambiwa kule polisi kuna polisi wa nidhamu. Yeye ndiye anayedhibiti nidhamu kwa polisi. Bwana tujalie sana. Anasema mkarimu bali yuna mamlaka. Ona, mwajua jinsi polisi wa majeshi alivyo hasa akitekeleza haki zake. Nadhani yeye yuko tu kama kasisi wa jeshi. Kwa yeye huyo polisi wa nidhamu ni kama kasisi, ni kama mchungaji wa jeshi. Kwa shemasi ni mchungaji wa jeshi. Ndio maana anaitwa msaidizi wa mchungaji. Anafanyia kazi kwenye ofisi ya mchungaji. Hujawahi kusikia mtu anasema anafanya kazi kwenye ofisi ya rais? Yeye yuko kwenye ofisi za rais. Rais kwenye ofisi ya rais kuna ofisi nyingi, nyingi tu. Nyingi. Nishawahi kukaribishwa Ikulu wakati mmoja na ndugu fulani, sio kwa rais, lakini Ikulu ni sehemu kubwa mahali kwenye hizo kota za Ikulu.
Kuna wapendwa ambao tunasali nao, wengine wako mle ndani, walishawahi kunikaribisha mle, nikaona jinsi wanavyoheshimu mamlaka, nikaona jinsi ambavyo kuna adabu ya kutosha. Hata tunaingia na gari pale, mwenyeji tu huyo akashuka akamwambia mapolisi, niko na mgeni. Akajiweka vizuri, niko na mgeni, tunaingia humu, baadaye tutatoka naye. Wakasema sawa, lazima awe na taarifa, na ni mgeni wa namna gani. Na wakanitaja, wakasema ni mchungaji, anatokea hivi, yuko hivi na hivi, wakanitambulisha vizuri kabisa. Tukaingia huko kwenye kota zao za kuna kadhalika. Nikaona jinsi ambavyo kama kidunia wanaheshimu hivi, vipi kwa Mungu? Vipi kwa Mungu? Na wote hao wamekopi kwa nani? Kwa Mungu. Wapendwa, hamjajua kuwa mfanyakazi kwenye ufalme wa Mungu ni cheo kikubwa. Tunaonekana kama wa kawaida, lakini hii ndio mamlaka kuu kuliko mamlaka. Hii ndio serikali kubwa kuliko serikali. Hii ndio siku moja itatawala dunia na serikali zote zita. Hii tunayoitumikia ndio serikali kuu. Tunaonekana kama watu wa ovyo, lakini sisi ndio wenye mamlaka. Tunaonekana kama hatuna nchi, ndio wenye nchi. Wanagawana kwenye mipaka, lakini siku moja yote ni yetu. Heri wapole watairithi nchi. Tunaonekana kama sio mahakimu, lakini sisi tunahukumu kesi. Usishtaki ndugu yako kwa watu wa nje wasioamini. Leteni mashtaka kwa mmoja wa ndugu zenu mwenye hekima na ni mchungaji, atawatatulia shida zenu. Hao ni mawakili wa Bwana. Hao wanawatatulia kesi zenu ndogo ndogo. Kama tutaihukumu dunia, je, kesi ndogo za maisha haya si rahisi kuhukumu? Mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi, kwa sababu niliona yeye ananifanya tu kuwa mchungaji wake, lakini akiingia shidani hataki msaada wa kichungaji. Nikasema, kwa hiyo wewe ni mchungaji wewe mwe? Na nikasema, kwani uliposema Helatano ni mchungaji wangu, ulikuwa na kuchunga nini? Kuhubiri? Nikasema kuhubiri sio uchungaji, ni sehemu yake ndogo tu, lakini namna ninavyoweza kukutatulia shida zako za maisha, huo ndio uchungaji. Hicho ndicho kipawa. Kama hutaichukua hivyo, utaenda kombo. Nikasema kwa sababu hiyo ndio njia Mungu kwamba kondoo hajiwezi bila mchungaji. Hiyo ni Bwana asema hivi. Na mambo ya ndoa, wapendwa, msipelekage kwingine, hata kwa wazazi wenu, ni kwa mchungaji. Mungu ameweka ofisi ya kushughulikia ndoa. Usijifanye mjuaji kupita mchungaji, na kwamba unaweza kutatua mambo yako mwenyewe. Hii kitu mimi simwambii mchungaji. Ona utakapofikia. Sasa mimi hii kitu simwambii mchungaji mimi. Mimi naifanya mimi ninavyojua. Endelea. Kwanza umelivuka neno. Uko nje ya neno. Sasa utakapofanya maamuzi fulani ambayo hujashauriwa na mchungaji, ni ya kwako mwenyewe, basi wewe ni mchungaji mwenyewe. Na ujitafutie basi mchungaji wako, ujitafutie kanisa lako. Mchungaji hatumtegemei tu kutuhubiri jukwani, tunamtegemea tukiingia shidani. Tena shida nzito kweli ambao huwezi kumwambia mtu, ni shida ya nguoni, ni shida ambayo ni ugonjwa unamwonyesha daktari peke. Kwa hiyo ukiingia pale kwa daktari na una ugonjwa unakuua na uko sehemu mbaya, hutamwonyesha daktari. Yaani kama ni dada na huyo mdaktari mwanaume, kuna aibu. We. Sasa nishughulikie kabisa. Sasa daktari anataka kutibu, ukimficha ugonjwa huko sehemu za hatari na muonyeshe kwenye mguu, atapasua mguu, kumbe ugonjwa umebaki. Kwa hiyo watu hawataki kusema shida zao zinazowasibu za ndani kabisa, lakini Mungu amekuwekea mtu wa kumwambia na ametayarishwa kwa ajili ya jambo hilo, ni mchungaji wako. Mungu atubariki sana. Amen. Lakini watu hawatafanya hivyo, na hutafaulu kwa ndoa kama humwambii mchungaji wako akusaidie kwenye masuala hayo, na unafanya maamuzi unafanya ya ovyo kwa sababu hujamshirikisha mchungaji wako. Okay, Bwana anabariki sana. Kwa hiyo hebu tuheshimu hizo ofisi kabisa na tuzijali. Kama hata huwezi kumheshimu mtu huyo, siheshimu kazi yenyewe anayoshikilia. Nabii amesema hivyo.
Kama hutamheshimu huyo mtu, heshimu. Ni kwenye ujumbe wa heshima aya 165. Kama huwezi kumheshimu huyo mtu, iheshimu kazi anayomfanyia Mungu. Heshimu kazi anayomfanyia Mungu. Hiyo ni sawa kabisa. Unaona, muheshimu. Kama mchungaji akija, mchungaji wako siku zote muheshimu. Nimesikia makusanyiko yakizungumza juu ya mchungaji wao, kila kitu juu yake, wakimsengenya, kumdhihaki. Mchungaji huyo atawezaje kukutendea jambo lolote? Hawezi kulitenda. Wewe huwezi, wewe huwezi. Akaachia. Sineni juu ya kanisa hili, bali ninamaanisha makanisa niliyoona ya kwamba kama wewe unapaswa kumpenda mchungaji wako, ya kubidi kujua kwamba yeye ni mwanadamu, lakini hata hivyo Mungu amemfanya kuwa mchungaji wake. Roho Mtakatifu amemfanya yeye mwangalizi, basi yakubidi kumheshimu yeye kwa jinsi hiyo. Na haidhuru mchungaji amefanya nini, kama ukimheshimu yeye moyoni mwako kama mtumishi wa Mungu, Mungu atakuheshimu kwa kutenda jambo hilo. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Sikukusudia lakini kwenda huko mbali ni kwa mashemasi. Ni kwa mashemasi tu hapa kwanza. Nimalizie aya 133 katika sura 231. Sasa kumbuka, shemasi ni askari. Na afisi ya shemasi hakika ni kali kuliko karibu afisi yoyote kanisani. Sijui afisi iliyo kali kuliko afisi ya shemasi, yani ofisi. Nafikiri itafsiriwa kwa lugha ya Kenya. Kiswahili cha Kenya na Tanzania ni kule wanaita afisi, sisi tunaita huku ofisi. Naona? Kwa hiyo nikisoma afisi unakuwa umeshaelewa. Amen. Naam, kwa sababu yeye ana kazi ngumu sana. Shemasi ana kazi ngumu sana. Naye ni mtu wa Mungu. Yeye ni mtu wa Mungu kama tu vile mchungaji alivyo mtu wa Mungu. Bila shaka, naam, yeye ni mtumishi wa Mungu. Shemasi ni msaidizi wa mchungaji. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tunapaswa tujue hivyo kwamba shemasi ni mtu wa Mungu tu kama mchungaji alivyo mtumishi wa Mungu. Amen. Tunapoweka shemasi, nabii akatuambia katika sura ya 127 aya 140 aya 461, wekeni mtu wenu bora sana mwezae kwenye ofisi yenu ya shemasi. Mwaona hivyo tu. Ndugu, msimweke yeyote ndani mle ambaye kachia. Mchunguzeni mtu yule kwanza. Shemasi ana wajibu mkubwa kuliko mchungaji, kuliko wa mchungaji. Yeye apaswa kuwa asiye na hatia. Shemasi sharti awe hivyo. Ona, shemasi hapaswi kuwa na hatia. Ni mwizi, umeshaona, ni mzinzi, ni mlevi, na awe shemasi? Hapana. Shemasi anapaswa awe mme wa mke mmoja. Shemasi asituhumiwe kupigana na watu, mgomvi. Hapaswi kuwa shemasi. Mungu natujalie sana. Amen. Twende kwenye sifa za shemasi. Tutakuwa tumefika hapo leo na tutakuwa tutaweza kufanya uchaguzi. Timotheo wa kwanza sura ya 3 tuanzie aya 8. Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya 8 na kuendelea. Vivyo hivyo mashemasi na wao wastahivu, yani wanaostahili, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana. Sasa watu wakadhani wanaweza kutumia mvinyo kwa kuwa amesema wasitumie mvinyo sana. Sasa hebu niseme hivi. Unajua Wakristo wanatumiaga mvinyo kidogo. Najua wengine mtanichukua vibaya. Kwani meza ya Bwana sio mvinyo? Paulo alisema tutumie kidogo, tusitumie sana, tusije tukaingia kanisani tukawa walevi.
Kwa hiyo tutumie kidogo. Divai meza ya Bwana ni mvinyo kabisa, lakini tunakunywaga kwa ajili ya neno, kwa sababu ni agizo la Bwana. Hajasema tunywe juisi. Kuna wengine wakasema mvinyo we ni pombe, hasa makanisa ya kilokole saizi hawanywi divai kwenye meza ya Bwana, wanakunywa black currant au juisi ya kununua dukani. Huko ni kudharau neno la Mungu. Mungu amesema divai, Biblia imesema divai, maandiko yote ukisoma ni divai. Waini, waini ni pombe ya mzabibu, na Yesu ndiye aliweka iwe meza ya Bwana kwa kunywa waini. Soma Biblia Kiingereza utasema waini. Ndio maana sasa mashemasi wasinywe sana. Kwanza wao wenyewe ndio wanaotuhudumia meza ya Bwana, wasije wakachukua dumu zima wakaanza kaka. Kwa lugha nyingine wasinywe hata mitaani wala nini. Na hiyo huwa tunaifanya tu kwa ajili ya ibada, ni kidogo tu kuweka, kuonyesha ishara. Yeye alisema tutumie divai, na yabidi iwe divai kabisa. Hata baadhi ya watu wa ujumbe wengine hawataki divai, wanasema huo ni mvinyo, wanataka wanunue nao au watengeneze tu juice ya mzabibu, wanakamua zabibu zile juice. Nabii amekataa. Nabii amesema ni waini kabisa, divai kabisa, na mkate kabisa, sio biskuti, sio mkate wa mama nitili, wa mama nani yule gengeni anayetengeneza ile mikate afu mnanunua mnakatana. Mkate unatengenezwa kineno, na nabii ametupa utaratibu wa kutengeneza mkate na taratibu za kutengeneza divai. Mungu atujalie sana. Kwa hiyo iko hivyo. Bwana anatujalie sana. Oh, mnampenda? Amen. Oh, na Mungu amefanya muujiza kwenye ujumbe huu kwa kuleta divai. Divai iliisha wakati wa ibada, nabii yuko na Neve, ni vile wanaendesha ibada ya meza ya Bwana. Alafu bado foleni iko kubwa. Umeshaona? Wakasema divai imefanya nini? Maisha. Kulikuwa na vikombe 6 viko mimbarani ambavyo walikuwa wanagawa. Kama tukiwa wengi hatuwezi kuwa na kikombe hicho, tunaweza kuwa na hata vikombe 3 4 kwa mistari, kila mstari kikombe chao. Sawa? Sasa wao walikuwa kulingana na watu wengi, walikuwa kuna vikombe 6 walivyokuwa wanatumia siku hiyo. Sasa wakasema nabii, divai. Na kulikuwa na mtu mmoja ndiye alikuwa aende kupokea, ndio ikawa imeisha, yuko hapo mbele. Na fikiri Mungu alimuongoza yeye asifumbe macho aone muujiza, na ndiye alitoa ushuhuda. Nabii akasema tuombe. Alipoanza kuomba, yule mtu alikuwa anaona divai inatokea chini ya kikombe inajaa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita. Anaona kwa macho hivi, kuonyesha Mungu anajali. Ibada hii imerudi, Mungu anaijali. Kwenye ujumbe huu tumetendewa huu muujiza wa ajabu, Mungu kutuonyesha ibada ya meza ya Bwana ni muhimu. Mungu abariki sana. Kwa hiyo tunapaswa tunywe divai, lakini hatunywi tulewe. Hatunywi hivyo. Kwa hiyo shemasi asizoelee mvinyo. Asiwe kutumia. Hebu twende nirudie tena. Vivyo hivyo mashemasi na wao wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wa kutamani fedha aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi. Kwa hiyo leo tukishawachagua tutawajaribu hata kwa wiki 2. Tutawaacha waendelee kufanya kazi, tuone kama kazi yenyewe wanaiweza na kama wanapenda, na sisi kama tumeona sawa, ndipo tutakuja tuwaweke rasmi kwenye hiyo kazi. Wakisha kuonekana kuwa hawana hatia, kwa hiyo tutawapa muda kidogo na wafanye. Tukiona hawana hatia ndipo tutaweka wakfu. Okay. Vivyo hivyo wake zao na wao wastahivu, si wasingiziaji. Mke wa shemasi asiwe msingiziaji. Anatoka kwa dada huyu anaenda kwa dada huyu, kisha anaketishwa kwenye vikao. Dada wa shemasi atakuwa amemharibia ndugu sifa. Si anasema Si wasingiziaji hao wake, wawe na kiasi, waaminifu katika mambo, sio baadhi ya mambo. Ni waaminifu kwa ndoa, ni waaminifu kwa ahadi, ni waaminifu kwa kila kitu. Amen. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu atubariki sana. Kusimamia watoto vizuri. Usije ukaona mtoto wa shemasi hayuko sawa na neno useme shemasi hana sifa. Watoto ni wale walio chini ya himaya yake ambao bado hawajaoa na kuolewa. Wakishaoa wanaweza kujishia maisha yao. Hiyo haihusiani na shemasi. Ni wale ambao wako chini ya himaya yake, bado wako ndani, anatakiwa awatishe kwenye. Lakini wakishajitegemea hao wanaweza, ni watu wazima ambao wanaweza kujiamulia kuishi vyovyote. Hiyo haihusiani na sifa za shemasi. Nikiwa na mtoto nami mchungaji, mtoto akakua kaoa akaishi vyovyote, sikasema mtoto wa mchungaji ameshindwa kutunza nyumba. Ile sio nyumba yangu. Nyumba yangu ni hawa walio wadogo na mke wangu na watoto walio chini yangu. Hao ndio nyumba yangu. Sawa, akishajitegemea yule naye ni nyumba nyingine. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo hiyo kitu naiweka hivyo, sijui ukasema kesho mtoto wa shemasi au mchungaji au mtumishi yote amefanya hivyo, nasema unaona ameshindwa kutisha watoto. Huyo na anajiamulia yeye mwenyewe kwa sababu ameoa, ana nyumba yake na kadhalika, ana maisha yake. Hiyo haihusiani na mimi. Bwana tujalie sana. Okay, twende tumalizie. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana na awabariki kwa wingi. Mwampenda? Tuombe. Bwana Yesu, tunakupenda. Neno lako ni amina. Tumejifunza juu ya shemasi kwa uchache, mengine utaendelea kutufundisha, lakini kwa leo tungeomba iwe ni msingi wa kufanya uchaguzi. Utatusaidia Baba. Tunakabidhi maisha yetu yote kwako, na uchaguzi ulioko mbele yetu tunakabidhi kwako. Tunayo furaha sasa na tuko tayari kwa uchaguzi, kwa msaada wako, katika jina la Yesu Kristo tubariki, amen. Mnajisikia vizuri?